Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alizaliwa Wadowice nchini Poland tarehe 18 Mei mwaka 1920 na kupewa jina la Karoli Joseph Wojtyla. Akiwa na umri wa miaka 20 alifiwa na wazazi wake pamoja na ndugu yake. Katika huzuni na upweke huu, Karoli alivutiwa sana na maisha ya wito ya kipadre na hatimaye akajiunga na seminari ya siri na kupewa daraja takatifu ya upadre tarehe mosi Novemba mwaka 1946. Tarehe 4 Julai mwaka 1958 Papa Pius wa 12 akamteua kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Krakow nchini Poland. Akatekeleza dhamana yake ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa hali na moyo mkuu wa unyenyekevu wa hali ya juu. Tarehe 13 Januari mwaka 1964 Mtakatifu Paulo wa Sita alimteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Krakow. Tarehe 26 Juni mwaka 1967 akateuliwa na Mtakatifu Paulo wa Sita kuwa kardinali. Akachaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki tarehe 16 Oktoba mwaka 1978, akiwa ni papa wa 264 kuliongoza Kanisa Katoliki. Tarehe 22 Oktoba mwaka 1978 akasimikwa na kuanza kutekeleza utume wake kama khalifa wa Mtume Petro. Ndiyo maana kanisa linamkumbuka na kumwadhimisha kila mwaka ifikapo tarehe 22 Oktoba. Alifariki dunia tarehe 2 Aprili mwaka 2005 na kuzikwa tarehe 8 Aprili mwaka 2005. Ilikuwa ni Mei Mosi mwaka 2011 Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alipomtangaza kuwa mwenye heri mbele ya umati wa watu waliofurika kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na hatimaye Baba Mtakatifu Francisco akamtangaza kuwa mtakatifu tarehe 27 Aprili mwaka 2014, sanjari na Papa Yohane wa 23, muasisi wa maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Baba Mtakatifu Francisco anapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya utume wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mwaliko wa kudumu kwa kumfungulia Kristo Yesu mlango wa maisha. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ameacha kumbukumbu ya kudumu katika akili na mioyo ya watu wa Mungu na kwamba haitakuwa rahisi sana kuweza kufutika. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuiga karama ya maisha ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa kujisadaka kwa ajili ya huduma ya maskini na wale wote wanaotengwa na jamii, sanjari na kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa kukuza ari na mwamko na huduma za kimisionari. Inakumbukwa kwamba Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ilikuwa ni dira ya mwongozo wa maisha ya utume wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama khalifa wa Mtume Petro, ustawi na maendeleo wa mfano wa wengi, daima binadamu na mahitaji yake ya msingi, ndicho alichopenda kuona kwamba kinavaliwa njuga na Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amelijalia kanisa lake. Kardinali Giovanni Battista, dekano wa Baraza la Makardinali, kama ni sehemu ya kumbukumbu ya miaka 45 tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipochaguliwa, amesema hakika Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ni mtu wa Mungu aliwasaidia wengine katika mchakato wa kutafuta uso wa Mungu katika maisha yao. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa ni mtu wa sala na mwenye ibada kwa Bikira Maria, na daima alitamani kutenda mantarafu ya ukweli, haki na usawa. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa ni chombo cha huruma na upatanisho wa Mungu. Mwaliko kwa watu wa Mungu kuambatana na tunu hizi za msingi ili dunia iweze kuwa mahala pazuri zaidi pa kuishi, tayari kukuza misingi ya haki, amani, maridhiano ya watu na mataifa.